Naam, karibu mtazamaji. Chama cha Jubilee kinaelekea kwenye moja ya hatua zake muhimu zaidi, kikijiandaa kufanya mkutano wa kitaifa wa wajumbe mwishoni mwa mwezi huu. Migawanyiko mikali imeibuka kuhusu iwapo rais mstaafu Uhuru Kenyatta anapaswa kukabidhi uongozi wa chama hicho kwa waziri wa zamani Fred Matiang'i. Mrengo mmoja unasisitiza kuwa uongozi wa chama hicho ushapeanwa, ilhali mwingine unasema itakuwa kujitafutia kuangamia kisiasa. Mwanahabari wetu wa maswala ya kisiasa Grace Ng'ang'a anachambua kwa undani mapambano ya madaraka ndani ya Jubilee. Mapambano haya yanamaanisha nini kwa urithi wa Uhuru na athari pana kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Kilichoelezewa kuwa ni hatua ya kurekebisha muundo wa chama sasa kimefichua migawanyiko mikubwa kuhusu iwapo rais mstaafu Uhuru Kenyatta anapaswa kumkabidhi Fred Matiang'i uongozi. Ndani ya Jubilee, KTN inafahamu kuwa kuna mirengo miwili inayovutana. Mmoja unasisitiza kuwa Uhuru anajiandaa kumpa Matiang'i uongozi wa chama hicho, lakini mrengo mwingine unatahadharisha kuwa hatua hiyo itakuwa kujiangamiza kisiasa kwa rais mstaafu.
As a party leader is not active anymore in politics, it will inject more activity around the country. But of course, that will also have different repercussions for regional politics and at the same time for the united opposition politics.
Wafuasi wa ndani walioomba kutotambuliwa waliambia KTN kuwa kutakuwa na mkutano kesho kujadili suala hilo, kauli ambayo ilipingwa na wengine waliodai kuwa Matiang'i atapewa nafasi ya juu lakini si ya kiongozi wa chama. Mkutano wa NDC uliopangwa kufanyika Septemba 26 ni jaribio la kwanza la kuijenga upya Jubilee kabla ya mwaka 2027, na swali la nafasi ya Matiang'i ndani yake limetiliwa umuhimu mkubwa.
We could see them even shifting dates for this NDC until they agree on the right formula, which will make sure that they retain their Mount Kenya influence and at the same time make Matiang'i a popular or leader or a leader of that party.
Kwa Uhuru kumkabidhi rasmi Matiang'i kunaweza kuifufua Jubilee, hasa ikizingatiwa sifa ya Matiang'i ya ukali na uwezo wake wa kuunganisha mitandao ya kitaalamu na ya kikanda. Lakini hatari pia ni nzito. Makabiliano makubwa chamani yanaweza kumweka Uhuru katika taswira ya kupanga siasa za urithi wa Mlima Kenya.
There are two possibilities. Number one, bringing in Jubilee Party as an alternative to the current DCP party that is led by the former deputy president will be an uphill task, because they would feel that this is not our party anymore. This is a party led probably by someone else who is not from our ethnic community.
Kwa Matiang'i, anapolenga kuukwea mlima licha ya baraka za rais mstaafu Uhuru Kenyatta, jukumu lililo mbele yake pia si dogo.
Matiang'i takes over. Of course, I expect more rift now within the united opposition, and I expect also a drop in popularity in the Mount Kenya region.
Zaidi ya viongozi wenyewe, mjadala wa Jubilee una athari kubwa za kisiasa za Mlima Kenya na upinzani kwa ujumla. Grace Ng'ang'a, KTN.
Na sasa mtazamaji, tuangazie masuala ya elimu ambapo